Tunashukuru Mungu ambaye ametuwezesha tena kuwa hapa kwa siku ya leo. Mungu asifiwe sana.
Amina.
Na tunasema asante kwa sababu ya wiki hii mmoja wetu alikuwa hospitalize, lakini kwa leo yuko nyumbani, ametoka na nguvu zinaanza kurudi. Mungu asifiwe sana. Huyo ni Mama Bushaki. Pamoja na hiyo ujumbe ambayo tunayo leo ni kuamuka, kuamuka katika usingizi. Na twende msomaji atusomee katika Waefeso 5 na mstari wa 14. Waefeso 5 na mstari wa 14, hiyo mstari mmoja tu.
Hii moja tu.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma katika jina la Yesu. Amuka wewe uliyelala, fufuka kutoka wafu, naye Kristo atakuangaza. Amen.
Amena. Na ingine Kiswahili inasema hivi. Hivyo husema, amuka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristu atakuangaza. Amena.
Naam.
Yaani amuka wewe usinziaye ama wewe ulalaye. Kuna namna mbili ya kulala, ya usingizi. Kuna namna mbili ya usingizi. Kuna usingizi wa kimwili na usingizi wa kiroho. Usingizi wa kimwili, mtu anaweza kulala lakini roho yake inasafiri, inaenda kabisa, unaona kabisa uko hapa lakini unajikuta ulishakuwa Afrika, uko hapa ulishakuwa Sydney, uko hapa ulishakuwa fasi zingine Adelaide na mahali pengine. Roho ilishasafiri, unajikuta uko hapa lakini ama uko unalala lakini roho inaanza kuonyesha maisha yenyewe uliishi mkambi, kama ulikuwa unatumika kazi fulani, ulikuwa mwalimu ama ulikuwa mlimaji, ulikuwa unafanya ufundi, mambo mengine, unajikuta tena ile imerudia, lakini mwili iko pale, haijue ile yote. Na tukiangalia katika Biblia kuna watu ambao walilala usingizi, na pamoja na ile usingizi ambayo walipata ikawaletea tatizo. Kuna wamama wawili ambao walikuwa makahaba. Hao wamama wawili sasa walipolala, mmoja inapatikana katika Wafalme wa Kwanza ile sura yake ya 3 na mstari wa 20. Sasa kwenye walilala, mmoja akalalia mtoto wake, mtoto akakufa. Ye sasa angalia, akatoka msingisi anakutana mtoto alikufa. Akaenda kumtosha ule mtoto wake, akaangalia mwenzake na yuko msingisi, akaleta ule mwenye anakufa akamtia pembeni ya ule, akakamata ule anamrekipere njoo wake. Hiyo ndiyo ile Mfalme Sulemani wakati alipata hiyo kesi akaiamua kwa hekima. Sasa pamoja na hiyo usingizi sasa yenyewe tutaongelea ni usingizi wa kiroho. Usingizi wa kiroho, roho ina, yani mambo ya kiroho inakufa, yenye inatumika katika mwili ni mambo ya kimwili. Unajiona unakuta mtu na njoo inakuwa siku hizi za mwisho, watu wengi wamelala usingizi wa kiroho. Anakuwa kanisani lakini matendo yenye anafanya iko kinyume ya neno la Mungu. Yaani roho mahali ilipo imelala, na yenyewe inatumika sasa ni mwili. Mwili inatumika na inatumikishwa na nani? Na adui shetani. Unajikuta mtu ni Mkristo, ana jina la Ukristo lakini analala usingizi. Ni huyo huyo ambaye anakunywa pombe, ni huyo huyo ambaye anaishi masengenyo, ni huyo huyo ambaye anapigana, ni huyo huyo ambaye anasengenya, ni huyo mtu ambaye anachukia wenzao, ni huyo ambaye anajivuna. Yani mambo ya mwili inaenda mbele. Ni huyo huyo ambaye nakupenda Mungu ndani yake kumeisha.
Ni huyo huyo mtu kama huyo ambaye hapendi hata hatii wazazi, hapendi kusikia mashauri, yeye jinsi alivyo, na ndiyo mtu mwenye kupenda sifa, mtu wa kiburi. Yani mambo ya roho imekufa, lakini mwili sasa ndio inatumika. Tuliona kwanza mtu akilala, mwenye analala usiku, roho mwili inatulia pale, lakini roho inaweza kwenda inatumika kabisa. Mtu anaenda fasi fulani, unaona unalota ulisafiri, unafanya jambo fulani, lakini mwili haikutingizika. Ile sasa mwenye ana lala usingizi wa kiroho, msingizi wa kiroho sasa roho ya mambo ya kiroho inakufa, yenye inatumika ni mambo ya kimwili. Ndio unaona wanaume wanakimbiza, wanaachana na wanawake na wako kanisani na wanataka kuoa wengine na waseme eti wangali wa Kristo wafanye huduma. Hapana, ule katika hali ya kiroho amesinzia kiroho, lakini ama amekufa kiroho, ameishi kwa mwili. Ila Yesu anasema tukeshe, kwa sababu hatujui siku wala saa. Hatujui siku wala saa mwana wa Adamu atakuja na atakuwa kuchukua kanisa. Watu wengi wanakuwa kanisani lakini wana macho ya uzinzi, kama vile Petro alisema ile sura yake ya pili na mstari Petro wa pili sura ya pili na mstari wa 14. Ukiangalia macho yake imejaa uzinzi, lakini anafanya huduma kanisani na hapendi kujirekebisha. Tunaishi siku ambazo kabisa ni siku za hatari, siku za hatari. Na neno la Mungu inasema katika Wakorinto wa pili ile sura yake ya 5 na mstari wa 17, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ile ya kale yamepita, sasa ni mapya. Mambo ya kimwili yamepita, mambo ya kiroho sasa ndio inaishi. Ila kuliko watu kuishi mambo ya kiroho, wanaishi mambo ya kimwili. Na matendo, imani pasipo matendo inakufa. Hata mtu aseme anaamini Kristo na matendo yake haifanani ya kuamini Kristo, huyo mtu anapotea. Tunaona siku hizi watu wengi wanakuwa, yani unamkutana munjia haujue kama ni mwenda wazimu ama ni kichaa ama ni mtu mwenye anaemeza. Mavalio yake tuliona mwenda wazimu mwenye ule mtu mwenye nywele zake zina manake ziko vurugeni na nguo za kupasuka pasuka, huyo kwetu ule ndio alikuwa mwenda wazimu. Na kwa leo mwenda wazimu ama mwehu pamoja na wale wenyewe wanajifanya hivi, wakipita njiani hautajua mwenda wazimu, hautajua na mwenyewe alikuwa mwenda wazimu. Wote kukuangalia nje wote wanafanana, lakini hao.